Lakini jambo lingine ni kweli huyu mchumba wako anaonesha kwamba anaweza kuomba msamaha? Kama hili jambo ulioni, kaa mkao mzuri. Kaa mkao mzuri. Yapo mambo mengi na tabia kijana ambayo hizo ukizibaini ujue kwamba mtu huyo atakuwa mwiba baadaye katika ndoa yako endapo utakubaliana naye. Sifa nyingine, anaonesha dalili za kutaka tendo la ndoa kabla ya ndoa. Kama ni hivyo, fahamu ya kwamba huyo si mtu halali, ni mtu hatari. Usitishwe na mtu anayesema usipompa tendo la ndoa hatakuoa. Kwa misingi ya neno la Mungu, tendo la ndoa ni halali kwa wanandoa tu. Anayeomba tendo la ndoa kabla ya ndoa, huyo kwanza hakuheshimu wewe, amekudharau, amekuona kama jamvi la wageni, kila mtu anaweza kakaa. Niseme tena?
Ndio.
Niseme tena? Haijalishi ukoje, angalia mtu ambaye anajishughulisha, hata kama hana ajira rasmi, lakini anajishughulisha kwa ajili ya kuwa na kipato, au anaongea lugha za Bwana atafanya. Na muamini Mungu aliye hai, Jehova Rafa atatenda muujiza. Hakuna muujiza hapo. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Tuko pamoja? Bwana Mungu anafanya na watu wenye mipango. Kama hauna mipango, Bwana hafanyi lolote. Hauna mpango, Bwana hafanyi lolote. Bwana Mungu anafanya na watu wenye mpango.